Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Pongeze kwa hutuba na maneno aliyoyatoa. Umetoa maneno mengi, lakini pia umezungumzia swala la amani kwenye nchi yetu. Swala la amani la umuhimu sana. Bila amani hata mkusanyiko kama huu usinge kuwepo. Lakini ukija katika vifungu na vitabu vyetu, mimi nimeondoka na neno moja tu. Mimi pamoja na udiwani wangu, lakini mimi ni chawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio nilondoka nalo.
Mheshimiwa Diwani, mimi nina swali. Hadhara hii imejaza watu ndani ya kata yako hii ya Zingiziwa, lakini pia nje ya Chanika. Mahudhurio ya watu walivyomkimbilia Sheikh Jani, na Sheikh Jani tumemwona amekuwa na mchango mkubwa katika jamii, nanyi mmekuwa ni mashahidi, nimekusikia katika spichi zako mbalimbali, anajitoa katika jamii pasina kubagua dini zao, ni mtu wa kuwa na watoto katika madarisi. Unamzungumziaje Sheikh Jani?
Mpaka kumpa cheo cha kumuita shehe wa mkoa, tuna vitu tumeviangalia vingi sana. Na sisi hilo halipingiki. Sisi huyu ndio shehe wetu wa mkoa wa Chanika. Kwa hiyo kwa vitu anavyovifanya na kuwavuta watu. Unajua unaweza ukawa shehe, lakini je, una ile hali ya kuwavuta watu wakakaa pamoja au watu wakasikilizana? Unaweza ukawa shehe lakini usio na ule hali ya kuwavuta watu wakasikilizana katika sehemu moja. Sheikh Jani kila sehemu utamkuta.
Mashaallah.
Na sio kila tu sehemu, katika hii Chanika nzima utamkuta Gogo, utamkuta Buyuni, utamkuta Pugu. Kila jambo lolote, iwe ni msiba iwe ni sherehe, umemwalika hujamwalika, jambo la Kiislamu si jambo la Kiislamu, lakini Sheikh Jani utamkuta. Sasa unavyoona huko tunamtania, hajajiita yeye, si ndo tukamuita shehe wa mkoa wa Chanika kwa sababu ya mambo anayofanya kwa uzuri ndani ya hizi kata zetu.
Diwani, toka asubuhi tuko na wewe hapa, tumeona katika uandazi jamii namna ulivyoshughulika nayo, namna ulivyohudumia katika hadhara hii. Hebu tupe siri. Unajua vitu vinakuwa na akhwasi, na wewe umesema ni chawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nadra sana kuwakuta viongozi kama nyie, na wewe ulivyokaa umekaa kimridi mridi kabisa, kitwarika twarika. Hebu tupe siri nini ya hii
ibada?
Mashaallah.
Tufanye ibada. Mimi Sheikh Jani anajua mimi nyumba zangu zote za misikiti ndani, Sheikh.
La ilaha illa.
Sijafikia kuna udarueshi lakini ibada. Dinuna nulul khada shalika makisama. Labun labun bala hikma pia fatah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Watazamaji wa kata ya Zingiziwa wanakutizama Mheshimiwa Diwani, hebu waambie neno watu wa kata yako, na wewe ndio mwenye kata yako. Sheikh Jani ana slogan yake, anasema Zingiziwa ni njema na atakaye aje. Watu wa Zingiziwa, hebu sema nao.
Zingiziwa sisi tumetulia.
Inshallah ni amani.
Amani imetawala. Ni kama vile hujawahi kusikia magomvi yote yakitokea katika mji wa Maka. Ndio Zingiziwa yetu ilivyo. Tuko katika hali nzuri. Kwa wanahitaji kuhamia kufika afike. Hatuna vurugu, Zingiziwa tunakaa kwa upendo, Zingiziwa tunashirikiana, tunaishi kama familia ndani ya kata ya Zingiziwa.
Mtazamaji wa Firdaus TV wanasema kwamba Zingiziwa ni njema na atakaye aje. Nisikuchoshe mtazamaji, huyu nilokuwa ninasema naye hapa hivi punde ni mheshimiwa diwani wetu. Mungu amjalie kila la kheri na nikushukuru na samani kwa usumbufu. Mtazamaji, baki hapo hapo, hapa mbele yako niko na askari wetu wa kata toka asubuhi tuko naye katika maandalizi, tuko naye na askari wetu wa kata amekuwa bega kwa bega na shekhe wetu Sheikh Jani maarufu watu wa Chanika. Leo nimepata siri kutoka kwa mheshimiwa diwani, anaambia kumbe Ustaz Jani tunavyomuita shekhe wa mkoa wa Chanika hakujiita, ila kwa utendaji wake wa kazi, khidma mbalimbali anazozifanya wakaamua kumuita shekhe wa Chanika. Asante sana mheshimiwa diwani, hii nimeichukua na itakwenda kukopiwa na tunakwenda kuipesti. Niko hapa na askari wetu wa kata, ndugu yangu wanatamani wakujue kwa majina yako, karibu.
Asante. Mimi naitwa mkaguzi wa polisi Florian Ichaka, ni polisi kata wa kata hii ya Zingiziwa.
Asante mheshimiwa askari wetu wa kata, tumekuona ukiwa pamoja na Jani mara nyingi katika mikutano mbalimbali. Hebu tupe siri kidogo, wewe na Jani mpo vipi?
Ustaz Jani au Sheikh Jani, huyu kwangu mimi ni kiongozi wa kiroho, lakini pia ni rafiki yangu, ni swaiba wangu. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana katika nyanja mbili. Moja, katika kuijenga jamii kwa pamoja. Jeshi la polisi pamoja na viongozi wa dini tuna mashirikiano ya karibu kupitia ile programu yetu ya polisi jamii, tunashirikiana viongozi wa dini katika kuzuia uhalifu. Kwa hiyo Sheikh Jani amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu zaidi na vijana wengi.
Na anaaminika kwa vijana na anakubalika. Kwa hiyo hata pale anapokuwa anakemea yale maovu, basi vijana wanamsikiliza na wanakuwa wanabadilika, tunaona matokeo yake. Ukienda kwenye viwanja vya michezo utamkuta, lakini kwenye shughuli mbalimbali, kwenye misiba, kwenye harusi, kupitia yale mawaidha yake yanawajenga vijana kuchukia uhalifu na kupunguza uhalifu. Kwa hiyo kwangu mimi Sheikh Jani katika utendaji wa kazi ni mtu muhimu sana ambaye anakuwa ni msaada mkubwa katika kupambana na uhalifu bila kutumia bunduki, bila kutumia nguvu, lakini kupitia vitabu vitakatifu kwa maana ya Qur'ani, lakini pia na neno la Mungu ambalo amekuwa akilitoa kwa vijana, basi wanajifunza na wanabadilika.
Askari wa kata, mimi leo nimekuja na maswali mawili matatu. Mara nyingi nimekuwa ni mwenye kufuatilia katika status na katika peji za Ustaz Jani, amekuwa ni mwenye kukuposti sana ukiwa na vijana, ukiwa na vijana mabodaboda, ukiwa katika jamii. Na leo serikali yetu inalia dhidi ya mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia. Hata mufti wetu Saidina Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amekuwa mwenye kulisemea swala zima la mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia. Katika kata yako hii ya Zingiziwa, mpo vipi katika swala hili, mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia? Wako watu wanawafanyia watoto wetu ukatili, wengine ni wa karibu, lakini kuna hapo hapo katika ukatili wa kijinsia kuna leo ile inaita kufichiana siri. Mtoto anaendelea kuumia, mtoto kaumizwa, ambia maadamu kafanyiwa na mjomba, basi hili jambo tulifunike funike lisiwepo. Ni vipi mmejipanga katika kata yenu ya Zingiziwa kuhusu maadili na ukatili wa kijinsia? Karibu.
Asante. Kwanza nikiri, moja ya changamoto nilionayo kwenye kata yangu ni vitendo vya ukatili. Ukichukulia kwamba hii kata yetu ya Zingiziwa ni kata poli, kwa bado kuna changamoto kubwa sana ya vitendo vya ukatili, lakini tumeendelea kutumia njia mbalimbali kupambana navyo. Moja ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu. Tunatoa elimu, tunafikia makundi mbalimbali, hasa watoto ndio tunaowafikia. Tunawafikia watoto ili wajifunze kwamba wanapofanyia vile vitendo ni wapi watoe taarifa. Kwa hiyo hata kama anafanywa na mzazi wake, hata kama ni mtu wake wa karibu, ni mjomba, ni nani, awe na uwezo wa kutoa taarifa. Kwa hiyo tunamwambia ukifanywa kitendo cha ukatili, umeshindwa kumwambia mzazi au mzazi mwenyewe, toa taarifa shuleni, toa taarifa kituo cha polisi. Kuna viongozi, kuna wajumbe, kuna wenye vitu wa mitaa. Kwa hiyo kwanza tunawapa elimu kupitia mashuleni, lakini pia hata huku mitaani. Hiyo ndio njia tunayotumia. Lakini pia kuna jambo jingine, tunawafikia walezi au wazazi wa watoto kwamba lazima wawe karibu na watoto. Muda wote ajue mtoto wake yuko wapi, anafanya nini, na kama ni kucheza anacheza na nani. Lakini tukiacha mtoto anatoka nyumbani anaenda mtaani kucheza, atujue anacheza na nani, kwa sababu unakuta yale matendo wanajifunza kutoka kwa wenzao. Sasa asipokuwa na usimamizi mtoto ndio unakuta anaharibika, na akishaharibika tunakuwa kwenye jamii sisi tumepoteza. Kwa hiyo tunawasisitiza sana wazazi kuwafuatilia watoto, lakini pia tunawasisitiza wazazi kusimamia malezi. Unajua watu wengi wanajua malezi ni kutoa huduma. Yaani yeye akishampa mtoto hela ya shule anajua amemaliza. Lakini malezi na matunzo ni vitu vile tofauti. Lazima vyote vifanyike. Matunzo ni kutoa yale mahitaji, lakini malezi ni kusimamia mienendo mizima ya shule. Umetoa pesa mtoto aende shule, je, umefuatilia shule huko anaenda? Lazima ufuatilie. Lakini unakuta mtoto anapewa pesa badala aende shule anaenda kwenye PlayStation. Anaenda kwenye dubwi. Sasa ile dubwi inatumia pesa. Je, kwa siku hiyo asipokuwa na pesa hiyo dubwi anacheza vipi? Hiyo PlayStation anacheza vipi? Mwisho wa siku inapelekea vitendo vya ukatili. Kuna watu ambao au ni ma PlayStation master ambao sio waadilifu, atamfanyia vitendo mtoto ukatili ili awe anaenda kucheza game bure. Kwa hiyo lazima mzazi alijue, unapoona mtoto wako anacheza PlayStation, je, ni kwa gharama gani? Ile michezo watu jamii lazima ijue ililetwa na wenzetu ambao tayari kiuchumi wameendelea. Wazungu au mataifa yaliyoendelea, wao PlayStation ni michezo ambayo walikuwa wananunua na weka majumbani kwao. Kwa hiyo anaweza akamsimamia mtoto kwamba muda gani acheze, muda gani asicheze ile michezo. Lakini kwetu sisi hii michezo imegeuzwa, imekuwa sehemu ya biashara, sio burudani. Kwa hiyo mtoto sasa ni rahisi kuingia kwenye ukatili, ni rahisi kuingia kwenye uhalifu. Kwa sababu kama anapenda na hana pesa ya kucheza, yupo raza akaibe nyumbani ili akacheze PlayStation. Yupo raza akaibe kwa jirani ili akacheze PlayStation. Lakini pia anaweza akafanyia vitendo vya ukatili katika kutafuta wepesi Kushiriki hiyo michezo. Kwa hiyo mimi nitoe rai kupitia chombo hiki cha habari kwamba wazazi lazima tuhakikishe kwamba tunawalea watoto, tusiishie kutoa matunzo. Lakini pia tunapoenda kwenye biashara, wazazi wamekuwa na kasumba, anaenda kwenye biashara zake, kwenye biashara unakuta anarudi usiku na anaenda na mtoto kwenye biashara. Mtoto anatoka shule anamfuata mzazi. Kwenye lile eneo la biashara kuna watu mbalimbali ambao wengi hawana maadili, wanatumia lugha zisizo na staa na mtoto anajifunza lugha ambazo zisizo na staa, lakini pia inaweza ikawa rahisi kufanyia ukatili. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi, tuwaombe walezi kama jamii, hiki kizazi tulichonacho leo ndo kizazi cha kesho na ndo kizazi tunachokitegemea kuja kuwa viongozi wa kesho. Kama hatutokuwa na malezi mazuri, basi hatutopata viongozi wajao wazuri.
Aselo kata, neno la mwisho kwa wakazi wa kata hii ya Zingiziwa. Lakini kabla ya neno hilo la mwisho, Ustaz Jani hupenda kumuita shekhe wa mkoa wa Chanika. Amekuwa ni shekhe wa watu wote bila kubagua dini zao katika jamii, katika vyama tumekuwa ni wenye kumuona. Lakini kama leo hadhari iliyofanyika, watu wametoka nje ya Chanika na wengine hivi ninavyosema wako katika magari, vyombo vya usafiri, wanakuja wanasema hata kama shughuli imefika, nia yetu ni kufika. Wako waliotoka Zanzibar, wale waliotoka Dodoma, wako waliotoka Bagamoyo, sehemu mbalimbali wamekuja. Sheikh Jani tumekuwa ni wenye kumpenda. Wewe unamsihi nini Sheikh Jani? Nake ameleta ugeni katika kata yako hii na wewe ndio bosi wa kata hii.
Asante. Mimi ambalo naweza kumwambia Sheikh Jani, kwanza mimi ni kumpongeza. Hili jambo alilolifanya leo ni jambo kubwa sana, kuwakutanisha watu ni karama. Kwa hiyo Sheikh Jani ana karama hiyo kwamba anaweza kawaita watu na wakamuitikia. Binafsi leo mimi nilikuwa na majukumu mengi, lakini nimesema nitaacha kila kitu, ni lazima nihudhurie.
Takbir.
Na hayo ni kwamba hapa ni anavuna kila alichokipanda. Kama yeye anavyowakimbilia wengine, ndio maana yeye anapokuwa na jambo watu wanafika. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba sisi tunajifunza kutoka kwake kwamba lazima ujue namna kuishi na watu. Lakini pia kwenye masuala mazima ya kiimani, huyu Sheikh Jani ni kwamba habagui watu, ana dini. Na sisi ndio tunachokililia kama taifa, kuwa na muunganiko, kuwa na taifa ambalo halina utengano wa kiimani. Kwamba Sheikh Jani akisikia kuna msiba wa Mkristo anakuja, akisikia Muislamu yupo.
Anakuja. Muislamu anakuja.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli anatoa funzo. Na kwa mfano sisi kama jeshi la polisi, tarehe 25 kwa maana kesho kutwa tutakuwa tuna kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya polisi jamii, ambayo kauli mbiu inasema kwamba tunasema kwamba miaka 20 ya polisi jamii, tushirikiane kulinda amani, usalama na umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa unaletwa na nini? Unaletwa na muunganiko wa watu kutobaguana, watu kushirikiana. Kwa mimi binafsi
Na Sheikh Jani tutaraji kumuona katika ufunguzi wa dua.
kabisa kabisa hawezi kukosekana. Jana Chanika tumefanya na tulikuwa naye, ameungana na sisi kwa upande ngazi ya wilaya ya Chanika, lakini ngazi ya kitaifa pia naamini kwamba tutakuwa naye kwa sababu ni mtu muhimu sana.
Ndio. Tutaraji. Neno lako kwa wakazi wa Zingiziwa, tufunge interview yetu.
Jambo la mwisho ninachoambia wananchi wa Zingiziwa ni kwamba tuendelee kuilinda amani, tuendelee kushirikiana kuzuia uhalifu.
Wanakutizama watu wa Zingiziwa hapa.
Binafsi kama polisi kata niseme hii kata miaka kama 4 nyuma ilikuwa ni moja ya kata ambayo ilikuwa na kiwango kikubwa cha uhalifu. Ukichukulia kwamba watu wengi ambao wanaishi huku ni wakazi wa kuja, wanatoka maeneo ya Buguruni, kule Vingunguti, wanauza wanahamia kwetu. Kwa hiyo wanapohamia kwetu na zile tabia zao wanakuja nazo vile vile. Kwa hiyo tumepambana sana kuhakikisha kwamba tunapunguza uhalifu. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa ni kwamba kila mtu awe mlinzi wa mwenzie, kila mtu awe mlinzi wa amani. Ulinzi jirani ndio utakaofanya tuwe salama. Kwa hiyo kupitia viongozi wa dini pia ni waombe Sheikh Jani kama anavyofanya waendelee. Yawezekana polisi nikatoa elimu isisikilizwe, lakini kiongozi wa dini akiongea watu wanasikiliza. Kwa hiyo mimi naamini kama Sheikh Jani ni mtu muhimu.
Kabisa kabisa, kama Sheikh Jani huyu. Ndio.
Kwa mfano mimi na ushuhuda, kuna eneo lilikuwa linatusumbua pale wa vijana walikuwa wanavuta bangi sana kwenye kiwanja cha michezo. Tukawa tunakamata ile inaendelea, tukasema yawezekana kukamata haisaidii.
Wanawasumbua. Haisaidii.
Nikabidi nikasema hapa tutafute mbinu nyingine, nikamfuata shehe wangu hapa.
Sheikh Jani.
Hem, twende useme nao hao watu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo badala ya kwenda kutumia kukimbizana, kuvutana, kutumia kukimbizana kwa bunduki, akaenda kutumia neno na kweli walisikiliza na wakaelewa.
Na wakaelewa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio kila kitu kinahitaji utumie nguvu, hapana.
Mwamba sana.
Kuna watu wakitoa neno vijana wanasikiliza kutokana na ushawishi wao, karama alionayo.
Karama hiyo aliyosema.
Kwa hiyo mimi neno langu la mwisho ni kwamba Zingiziwa yetu inahitaji amani ili tujiletee maendeleo. Kwa kila mtu aweze kuitunza amani, kila mtu aweze kupingana na uhalifu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huyu ni askari wetu wakati azingiziwa, anasema kwamba zingiziwa ni njema na atakaye aje, lakini pia zingiziwa ni amani, mshikamano, upendo. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Ni kukaa hapo hapo mtazamaji wa Firdaus TV, nipo naye Alhabib Sheikh Jani, yeye hupenda kuambia kwamba hii ni faida ya alifu, lakini pia dua za bure hakuna. Kama unahitaji dua za bure nenda pale Temeke Mwembe Yanga. Nipo naye huyu, huyu ndiyo imekuwa ni sababu ya kuwakusanya watu. Hadhara hii imepambika, imependeza, majority ya watu wamekuwepo hapa na tumesikia sifa zake akizitoa mheshimiwa diwani. Lakini pia watazamaji wa Firdaus TV tunawaalika maulidi ya kitaifa katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Ni Jumatatu ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote mnaotizama clip hii leo leo pale popote utakapokuwa, basi tukaribie. Tutaanza na Zafa pale msikiti wa Mufti pale BAKWATA makao makuu mpaka Mnazi Mmoja. Sisi Firdaus TV nasi tutakuwepo, lakini pia tutakuwa tuna dua kubwa ya kuiombea nchi yetu amani. Jamani, kila anayesema anasema amani. Nasi Firdaus TV slogan yetu ya amani tunasema amani ni tunu. Huyu hapa Sheikh Jani, karibu mwamba, tukujue kwanza kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Ustadhi Jani Muhammad. Jina maarufu ndio hilo walozoea kuniita ni Shekhe wa mkoa wa Chanika. Wananiita wao kwa mahaba na mapenzi, na kwa kuwa mimi nawapenda na wao wananipenda, basi jina tena limeshamiri, Ustadhi Jani, Shekhe Jani, Shekhe wa mkoa wa Chanika.
Ndio Sheikh Jani, hadhara hii imewakusanya viongozi wa chama na wa kiserikali, vijana kutoka ndani ya ardhi ya Chanika na nje ya Chanika. Kuna makhalifa hapo wametoka nje ya Dar es Salaam, kutoka Morogoro. Nami nitasema nao wawili watatu. Nini siri ya mafanikio Sheikh Jani?
Siri ya mafanikio, cha kwanza ni mshikamano, ni umoja. Wa'tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ukumbuke sisi huko Chanika tupo mapacha watatu. Niko mimi Sheikh Jani, yupo Sheikh Twaha Uchebe, yupo Sheikh Twahir Omar Dauda. Huu umoja wetu
Ndio Sheikh Jani, na hao mapacha watatu hao.
Ndio sisi mapacha watatu.
Leo nimekuwa na pacha wa kwanza. Hao mapacha wawili nimekuwa ni wenye kuona mitandaoni.
Pacha wangu yule pale mwingine.
Pacha yule pale naye tutasema naye. Na katika hadhara Zanzibar tumekuoneni pale kwa Sayyid Uthmani.
Ndio.
Na wao waje hapa tupate neno lao.
Ndio.
Siri ya mapacha hawa nini?
Kitu cha kwanza ndo kama nilivyozungumza. Wa'tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mapenzi, Mshikamano, kupendana, kushirikiana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi mapacha watatu Chanika, ndio maana ili jambo leo limekuwa limewaka moto.
Chanika
Limekuwa liko fire zaidi ya fire. Tuone kwanza, umetuona hivi
watazamaji wa Firdaus TV, Hawa ndio mapacha wenye Chanika, na hawa ndio wanaoijenga Chanika.
hapa mwamba.
Na hawa wanatrendi sana katika mitandao. Ni vijana wa dhikir, ni vijana ambao wanajitoa sana katika hadhara mbalimbali, tumekuwa ni wenye kuwaona. Jina lako habibi?
Naitwa Twaha Umar Daud, Ustaz Uchebe.
maarufu Sasa Uchebe utaangalia vizuri. Pacha mwingine huyu hapa. Lakini katika mapacha hawa leo mimi ndo mara ya kwanza kumuona pacha huyu. Huwa namuona katika picha ni mpole kuliko Khalifa Pacha Uchebe. Nitaambiwa siri ni nini?
Anaitwa Twahir Omar.
Jina lako? Masha Allah. Hebu tupe siri ya hadhara hii. Mmekusanya watu wengi sana.
Siri ya hadhara ni kujitoa. Unapojitoa kwa wenzako basi na wenzako wanakukimbilia. Ndio siri iliyoko hapa hiyo. Lakini kama ujitoi kwa wenzako basi na wenzako hawezi kukukimbilia.
Asante jamani, kuna watu wao ni mahodari, tunakwenda katika hadhara zao lakini wao hawaendi.
Akina Mzee Ngwale.
Mzee Ngwale pia ni mzee wetu na yeye amekuwa ni sababu ya hadhara hii kutimia.
Na pamoja na sisi tunafanya kwa pamoja jambo.
Sheikh Jani, tumalize. Hadhara imekuwa ni kubwa sana. Nini siri ya mafanikio hasa?
Siri ya mafanikio, cha kwanza kabisa kama pacha wangu alivyosema, kitendo cha sisi kutoka na watu pia wanatufata sisi, kushikamana na kupendana, umoja wetu ndio umesababisha watu pia kutufata vile vile vile. Kwa hiyo sisi tunavyokuwa tunatoka na wao inakuwa kama vile ni deni.
Sheikh Jani, jamii na kuamini ya Chanika.
Ndio.
Kila ninajaribu kuzungumza naye, nimeongea na shekhe, nimeongea na diwani wa kata, Lakini pia nimeongea na askari wetu wa kata ambaye amesema maneno mazuri na amesema wewe unajitoa sana katika jamii. Hebu nipe siri pia katika hili.
Siri ya hili kwa mfano, baadhi ya majambo ambayo sisi tunatakiwa kuyafanya yanakuwa yana kheri sana, lakini uweza tukayapuzia. Mfano kama tunazungumzia polisi kata, hiyo siku za nyuma alizoniita bwana, twende pale kuna waoni wanavuta bange, twende tukawape neno.
Ukapiga dawa pale.
Nikapiga dawa pale, nikazungumza vizuri, walillahi alhamdu, mwenyewe katoa ushuhuda kwa vijana tena kwa eneo lile wamebadilika na wakaacha.
Burhani.
Sasa kuna mwingine anaweza akafuata, bwana mimi siwezi kwenda bwana kusema na wauni. Hawa wanatakiwa kulingania.
Wauni motoni, mtu anagawa moto.
Umeona? Hawa wanatakiwa pia nao kufanyaje?
Tuseme nao.
Tuseme nao. Sawa sawa. Kwa hiyo
shukurani kwa waliohudhuria katika hadhara hii. Ustaz Jani, wapo watu waliotoka nje ya Chanika, hata nasi Firdaus TV tumetoka nje ya Chanika. Leo ni siku ya Zawia, tunakuwa na ratiba nyingi sana na mikutano yetu, kongamano zetu la huruma ya Mwenyezi Mungu, kongamano ambalo limebeba slogan kwamba amani ni tunu. Tukaliacha tukaja katika hadhara ya Chanika. Hebu wape shukurani, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza kuwashukuru watu.
Ndio.
Wape shukurani.
Mimi nasema jambo la kwanza, shukurani ya kwanza ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shukurani ya pili kwa wote waliohudhuria. Wallahi furaha yangu na furaha yetu sisi, kuna muda tunatamani kulia kutokana na wingi wa watu. Shukurani ya tatu tunakushukuru wewe ndugu yetu, rafiki yetu, sahibu yetu Sharif Firdaus Al-Qadiri. Umeacha majambo yako leo, umeshikwa na majambo mengi, lakini umekuja uko pamoja na sisi. Wallahi Allah akulipe. Shukurani ya tatu tunamshukuru sana mheshimiwa diwani wetu, kipenzi chetu, mpenda kheri Sheikh Suleiman Ayubu Kaniki. Amekuwa ni kimbilio, amekuwa ni mpenda kheri, amejitoa sana kwenye mambo mbalimbali ya kidini na mambo ya kijamii. Tunamshukuru sana sana, Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia shukurani nyingine tunamshukuru polisi kata wetu Afande Frolian Chaka, amekuwa tukimbilia, ameshikamana na sisi na yuko pamoja na sisi kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, na hivi leo pia tumekuwa naye majambo yote tumeshirikiana naye. Wallahi Mungu amlipe kila la kheri na mjalie kila la kheri. Lakini pia shukrani nyingine tunamshukuru Mheshimiwa Twaha Kiduku, mpambano yule mtu wa kupigana, mtu wa mangumi, bondia wetu wa Morogoro, na ametoka Morogoro amekuja hapa. Ametoka Morogoro amekuja hapa.
Yule ni mtu wa dhikri yule.
Amekuja amepiga sana dhikri hapa na klipu zake tunazo.
Mashallah.
Amefanya dhikri, ametokea Morogoro amekuja mpaka hapa. Wallahi naye Mungu ambariki sana, lakini alikuwa ana jambo lingine kwa tumepiga mwisho amekula pia naye ametoka. Kwa hiyo walillahi alhamdu, na tunawashukuru wote wote wote, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, jeshi la polisi, makhalifa, mashehe kutoka sehemu mbalimbali Zanzibar na maeneo mengine mengine hapa Chanika, sijui Kigamboni, sijui Mburahati. Kamanda wetu Khalifa mashuhuri huyu bwana ya manua mashuhuru biduniahu ghafilu, napendaga kumtania.
Mashaallah. Ustaz Jani, mimi uniache nizungumze na Khalifa tunampenda kumuita Khalifa Uchebe huyu. Hivi karibuni tumemaliza kumsindikiza mmoja wa walezi wetu
katika na makamanda wetu hawa.
Ndio.
Makamanda wetu.
Makamanda baadaye mmoja atakuja kusema naye. Khalifa, mkononi kwangu nimekamata kitabu, sijui kimefanyiwa uzinduzi lini. Kitabu kinaelezea maisha na urithi wa Sheikh Alhaj Said Uthman. Huyu bwana nadhani ni katika wazee wetu katika twarika, pia ni katika walezi wetu. Wewe unamzungumziaje?
Kwa kifupi sana tunamzungumzia mlezi wetu Said Uthman bin Said Abdul Qadir, mzee ambaye kila ambaye alikuwa akimuona basi alikuwa akimpenda automatically.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu anawaja waja ambao ukiwaona wewe unapata taathira. Kwa hivyo Said Uthmani kwa maisha yake yote alivyokuwa akiishi na jamii, mafundisho yake, basi watu automatically walitokea kumpenda hata kwa kutizama ile picha yake. Hata ukitizama kwenye kitabu vile alivyokaa, automatic ni shekhe utampenda. Ni katika mashekhe ambao hawakushughulika na dunia, wao walishughulika kuwatengeneza watu ili watu wapate kumfika Mungu kwa salama.
La ilaha illallah.
Na mpaka shekhe anakufa Hakuna mtu yoyote alimkasirikia kwamba labda amefariki lakini hana radhi na fulani hana radhi, hapana.
Subhanallah.
Lakini katika moja ya karama zake pata kusimuliwa, yeye ulikuwa ukikiwaza kitu katika moyo, moja kwa moja yeye keshapata taarifa.
Anakuambia
Moja katika makhalifa yetu ndio Khalifa Sufi alisema siku moja alitoka Chumbuni Zanzibar akaenda Baladul Amini bar, hana pesa mfukoni. Akasema mimi nataka niende kwa Said Uthmani akanipe pesa iftari. Basi wameswali alasiri, yeye Khalifa Sufi yuko nyuma, Said Uthmani yuko mbele. Akasema ya Rabbi, kama kweli huyu Said Uthmani ni mpenzi wako na ni wali wako, leo sina pesa ya iftari, naomba nipe. Hii alisema sio kwa mdomo, ni moyoni tu, yani kama Sharif Firdaus hapa nikitoka nipate 20,000.
moyoni.
Basi ile anamaliza kuongea tu, Saidi ananyanyuka nyuma, anageuka nyuma, anamwita Khalifa Sufi, haya inshallah chukua pesa hii iftari.
Subhanallah.
Moja katika karama zake ni hizo,
Kimukhtasari tumepata shoti ya historia ya shekhe wetu, ya mlezi wetu. Lakini pia hapa mkononi na vitabu vimetoka, ambacho kitabu hiki kinaelezea maisha ya shekhe, mwenendo wake, alisoma wapi, maisha yake yote, karama zake ziko humu ndani ya kitabu hiki ambacho kimeandaliwa na taasisi ya Jumuiya ya Zawiyatul Qadiria Tanzania.
karama zake.
Kwa yoyote atakayehitaji, ukimwona bwana huyu umempata. Lakini pia yule sayyidi waliokuwa na vitabu pia tutakuonesha. Khalifa, mimi nina swali kwako. Wewe unajitoa sana katika hadhara mbalimbali, Zanzibar, huko Singida, huko Geita, zawia nyingi umekuwa ni mwenye kuzitembelea, na slogani yako unasema kwamba unauhisha tarika.
Ndio.
Unaihuisha tarika. Kuna watu hawajui tarika nini. Kwa hiyo umekuwa ni mwenye kwenda kuzuisha, kuwapa nguvu, kuwatia moyo, hadhara kubwa, hadhara ndogo, unajitoa. Mpaka mimi niliwahi kusikia pahala anasema kwamba yule khalifa ana mtu anamsupport nauli za kuwa anatembelea shughuli mbalimbali. Tumekuwa ni, hebu tupe siri nini wewe kujitoa toa katika hadhara mbalimbali?
Sisi tulivoleleka na tulivolelewa ni wajibu wetu sisi hizi hadhara kuzihuisha. Unapotoka mguu mosi kwenda mguu pili kutembelea katika hadhara, basi nafsi za watu zinakuwa zinapata kuhuika, twarika inapata kuonea. Na ni maana twarika, twarika ni njia ambayo itakusababisha wewe umfike Mungu kwa haraka, kwa kuwafata mashekhe muongozo wao, kwa kuwafata mashekhe vile wanavyotaka. Nasema man la shaykhan fa shaykhuhu shaytan. Kwa hiyo sisi huyu shekhe wetu ndio asbabu kubwa ya sisi kujulikana huko wanapotujua. Kwa sababu gani? Mmoja katika wasemaji alisema, aya khadim aljismi kam tasaa li khidmatihi, ewe mwenye kukihudumia kiwiliwili, mpaka lini utakihudumia hicho kiwiliwili? Muda wote unawaza kula. Atatlubu ribha mimma fihi khusranun, unatafuta faida sehemu ambayo kuna hasara.
Du.
Unakula, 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 mwisho wa siku unakwenda chooni, hasara. Atatlubu ribha mimma fihi khusranun, qum, simama imara, wanhadh liruhi, wekeza zaidi katika kuitengeneza roho. Fa anta birruhi la biljismi linsan, umeitwa binadamu kwa sababu ya roho. Kwa hiyo hizi roho tukizitengeneza, mambo ya kheri yote tutayaona yapo katika njia salama. Lakini kama nafsi hatujazitengeneza, hata hadhara ifanyike hapo huwezi kwenda. Kwa hiyo siri kubwa ya twarika ni kumjua Mwenyezi Mungu katika njia iliyo salama, katika njia iliyokuwa ya kheri zaidi, lakini kwa sharti kwa kuwafata mabwana wakubwa ambao ni kama hawa kina Said Uthmani, wakupe muongozo.
Subhanallah.
Basi
Mashallah, shukrani sana na Allah kujalie kila la kheri.
amin inshallah.
Nipo na mwamba huyu atajieleza jina lake, na katika watu ambao wamenishawishi kuchukua vitabu hivi, huyu bwana atataja nambari za simu, kitabu cha maisha mwenendo wa Sayyid Uthmani. Allah amjalie kila la kheri na kabla lake alitie nuru. Vitabu hivi vinapatikana wapi na kwa mwenye kuhitaji pale popote utakapokuwa ukipiga simu utafikishiwa kitabu. Hivi ndio vitabu vya kusoma. Karibu, nani jina?
Naitwa Suleiman au kamanda mkuu wa Tarikatul Qadiria Uwesia kutoka Baladu Maamini Mburahati makao makuu.
Kutoka wapi? Mashallah. Hapa mkononi na kitabu. Hii kitabu kimepatikana wapi?
Hichi kitabu kinapatikana Zanzibar na uzuri wake mtunzi wetu yupo hapa alhamdulillah, alokitunga kabisa shekhe.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah kwa maelekezo ya kitabu anaweza akafafanua, lakini mimi niungane na wenzangu wote waliopita, jeshi la polisi, Shekhe Jani, Na muridi wenzetu wote inshallah, kama alivyosema Sheikh Mchebe kwamba mashekhe wetu wa kitwarika ndio wanaolea roho.
Ndio.
Kwa hiyo tuungane nao, tuwafate wao, kwa sababu ndio wanapatikana ucha Mungu, utulivu.
Hadhara imepambika hii, nao ulikuwa katika watu waliohudhuria. Tupe siri ya kujawa kwa hadhara hii. Na nimeona uko karibia na Shekhe, karibu sana na Shekhe Jani.
Mimi niko na Sheikh Jani, ndo hawa katika wanafunzi wetu ambao walitokea Baladul Amin Mburahati katika Mchebe na mwenzake wote mapacha. Kwa hiyo hadhara hii inakuwa kutokana na kwanza Sheikh Jani alivyotengenezwa roho kuishi na watu.
Mashaallah.
Sheikh, tunafeli sana kuishi na watu. Kwa hiyo ukikosa jamii, kuishi na jamii, basi itakuwa mtihani. Kwa hiyo hii yote kwa sababu ya kuishi na watu na jina alivyojitangaza na kuishi na jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana kuja kwa watu, mwitikio ni yeye.
Asante habibi, ndugu yangu, kitabu chetu chenye maisha ya Said Uthmani kimetoka, lakini pia nimepata bahati ya kumpata mtunzi na mwandazi wa kitabu hiki. Habibi fadhal, utoe salam habibi, japo salam na vitabu waliokuwa ardhi ya Zanzibar vinapatikana huko, mliokuwa Tanzania bara, mliokuwa mikoani, tujitahidi shima alaikum, tupate kitabu tuyasome maisha na mwenendo wa shekhe wetu. Karibu habibi, kwa jina?
Naitwa Shaban Ahmed Muhammad.
Mashallah, kwanza nikupe hongera sana. Kitabu kwanza kimetengenezwa vizuri na ndani nimejaribu kupekua yaliyomo, Masha Allah.
Naam, shukran.
Hongera sana. Hebu tupe siri ya kuandaa kitabu hiki.
Lengo kubwa limeandikwa ndani ya kitabu kwamba haya ni maisha na historia ya Said Uthman bin Said Abdul Qadir bin Said Uthman. Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu ni kuhifadhi zile kumbukumbu halisi za kuzaliwa kwake na maisha yake kwa ujumla, namna alivyoishi, namna alivyosoma, namna alivyokuwa akifanya kazi mpaka alipokutana na shekhi wake Sheikh Muhammad Nasor, lakini kazi alizozifanya ndani ya twarika, maisha yake kiujumla katika dini, walimu aliowasoma, na katika kuhakikisha kwamba tunapata na sisi kujifunza, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna visa vingi vya mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna visa vimetajwa ndani ya Qur'ani kuhusiana na waja wema. Vyote vile ilikuwa ni mazingatio kwa sisi ambao tupo kwa yale yaliyopita na yale yatakayokuja baadaye yetu. Kwa hiyo na sisi tutakapomsoma yeye, kuna mambo tutakayojifunza kutokana na yeye yenye kutunufaisha katika dunia yetu na akhera yetu.
Mashallah, mwenye kuhitaji kitabu afanye vipi ili akipate? Maana kuna watu wako ndani ya nchi na nje ya nchi, wengi wapo mikoani wanakutizama kupitia chaneli yetu mashallah, ambaye ina wafuasi wengi, hasa watu wa tarika, wanatamani wakipate kitabu, watakipata pataje?
Kitabu hichi kwa sasa kinapatikana Dar es Salaam hapa kwa kuanzia, kwa sababu ndio kwanza kina wiki ya pili tangu kilipozinduliwa na mlezi wetu wa sasa Sheikh Ali bin Juma, lakini Zanzibar kipo na hapa Dar es Salaam tayari kimeshaanza kuwepo, na baadaye tunatarajia, kwa sababu kuna watu ambao wamepewa jukumu hilo, kwa hiyo kitasambaa mpaka mikoani na kwengineko kwa wale watakaokuwa wanakihitaji.
Mashaallah.
Na namba za mawasiliano
Na bei yake, bei elekezi.
kwa sasa hichi kitabu kinapatikana kwa kimoja kimoja kwa shilingi 15,000.
Mashallah, nambari za simu
Nambari za simu hapo itabidi nizitizame, kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam yuko khalifa ambaye amepangwa kwa ajili ya hilo, anaitwa Suleiman, yuko kwa khadimu aliyekuwa khadimu wa Sheikh Muhammad Nasor.
ndio
Huyu bwana ndiko anakopatikana, anaitwa Bwana Khalifa Suleiman.
waliokuwa katika ardhi ya Dar es Salaam, mtamtafuta Khalifa Suleiman, time yoyote mpigie simu au mtumie meseji kwamba unahitaji kitabu.
Na tangazo lipo, tutakufuadia.
Tutalifuadia tangazo hilo, tutaliweka hapa katika peji yetu ya Firdaus TV. Asante sana. Je, una vitabu, kitabu hiki tu au una vitabu vingine?
Vitabu viko vingi, lakini kwa sasa kwa kuwa hichi ni kipya ndio kinacho.
Trending ni hii. Allah jalie kheri, sisi tutakutafuta inshallah taala.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.